Sinanga maneno mengi sana. Wacha niongelee ya president wa Kenya ambaye ametoa order vijana wakipatikana mahali popote wapigwe risasi ya mguu. Mimi nataka kusema ya kwamba
Hajasema hivyo.
mahali popote wakipatikana, okay, sorry, wakipatikana kama wako police station ama wanaiba wapigwe risasi ya mguu. Mimi nataka kusema hivi, kama president wa Kenya mzima anaweza simama kwa media anatangaza kwa nchi yake na nchi zingine zinamwangalia, yani mapresident zingine za nchi zingine wanamwangalia, anatangaza anasema kwamba kijana yeyote akipatikana kwa police station ama akipatikana akiiba ashutue risasi ya mguu. Huyo ni president anaongea, alafu mnakuja kuchekacheka hapo. Mimi nashangaa na Wakenya sasa. Na unajua wakati anasema namna hiyo, anasema kuhusu watoto ambao wamezaliwa Kenya. Hii ni maneno ya ajabu sana. Na mimi nataka niwaambie kwamba ndugu yako akiwa anaishi hapa Nairobi, ameoa bibi, ako na watoto, alafu wewe utoke ushago ukuje muishi na yeye. Walikuwa wanaishi vizuri, wakati unaingia tu hivi unaenda kuishi pale, wanaanza kupigana saa yote, saa yote. Ujue ni wewe ndio hawataki. So huyu utajia kwamba hii vitu inafanyika, yeye ajiondoke hata. Yeye ndio watu hawamtaki. Hii propaganda ganda hii nyingine hii ya kurokota hii ya kusema kwa nini kule wako wanafanya hivyo? Kwa nini nani alikuwa anafanya hivyo? Ruto ndio sasa sumu ya Kenya. Na yeye ndio watu hawamtaki pale. So tukiongea kitu hapa, tuongee kitu kama serious. Sasa ukiona kama president mzima anaongea kitu kama hiyo, unasikia? Amevunja sheria. Kitu kwanza amevunja sheria. Kwa sababu hakuna mahali inasemekana mwizi akipatikanwa ashutiwe risasi ya mguu. Yeye sasa anasoma sheria gani? Na yeye ndio president anaongea. Yeye ndio president anaongea. Na sheria inasema kwamba mwizi akipatikana ashikwe, apelekwe, aende ashtakiwe, afunguliwe mashtaka. Sasa president wa Kenya anakuja kuvunja sheria mwenyewe, ashindwe kabisa. Na mimi nataka niwaambie kwamba hii Kenya mjue kuna kabila nne. Mjue kuna kabila nne. Tuko na kabila ya ujinga, ya wajinga. Tuko na kabila ya werevu. Tuko na kabila ya maskini. Tuko na kabila ya matajiri. Mnasikia? So kuna wengine, kuna msio mnachukua akili yenu mnaingiza kwa kabila ya wajinga na nyinyi ni werevu. Yaani unataka kufanana tena na huyo mjinga. Mimi nashukuru sana wale ambao wanasimama na msimamo kwa hii bunge ya kwamba hii serikali ni mbaya mpaka siku ya mwisho. Mungu awabariki sana. Mnajua chenye mnapigania. Na hii Kenya mahali inaelekea ni mahali pabaya.
Mr. Speaker, swali.
Sasa ni usiku.
Spika, niko na swali.
Hii Kenya iko mahali pabaya.
Mr. Speaker, niko na swali.
Usiwe na wasiwasi. Yaani unaogopa swali?
Sasa utauliza kesho bwana. Sasa hii ni usiku.
Mr. Speaker, niko na swali. Oh, Mr. Speaker, order, order. Mr. Speaker, niko na swali. Huyu Gen Z huwa akiongea hapa kila siku, anasema oh, vijana hawana kazi, watu hawana kazi Kenya. Mimi nataka kuuliza huyu member, huyu Gen Z swali, Mr. Speaker. Kama uongozi ya Kenyatta hakumpea kazi, ya Moi hakumpea kazi, ya Kibaki ndiye hakumpea kazi. Sasa hii ya Ruto ndio lazima ikupee kazi, Mr. Speaker.
Haya, kaa nikujibu. Kaa nikujibu. Kaa nikujibu. Mimi haya, wacha nimjibu sasa. Mimi silalamiki, nalalamikia watoto ambao tulizaa. Unasikia? Mimi sijasema kwamba nataka kazi, lakini nalalamika kwa niaba ya watoto ambao tumezaa. Kwa hivyo kuna swali lingine ukiuliza, ukuja hapo ukiwa nomo. Mimi kitu ambacho nataka kusema. Haya, wacha niende kwa mada nyingine ile ya kusema Ruto president amejenga kanisa State House. Sasa president wa Kenya mzima amejenga kanisa pale State House. Na hiyo kanisa ni ya Ukristo kama sijielewi.
So hawa Somalia na hawa Waislamu wanaweka wapi? Kama angekuwa mtu akili ajenge pale tena msikiti tena. Sasa ni president ambaye anakuja anagawanya nchi yake mwenyewe. Yaani anapenda Wakristo lakini hapendi Waislamu. Huyu ni president aina gani?
Sangwenya.
Alafu sasa mniambie kama tuko vizuri pale. Hiyo kuna shida kubwa. Kitu ya pili tena, kuna kanisa lilichomwa na watu mahali. Kwa nini hawezi anza kujenga lile kanisa kwanza ndio aingie mbinguni? Kwa sababu yeye alisema asipojenga Mungu atamuuliza kwa nini hukujengea kanisa, na ajue kwamba Mungu atamuuliza kwa nini ile kanisa lilichomwa pale, kwa nini hukunijengea? Bado Mungu atamuuliza hilo swali. Kwa hiyo mimi nataka kuambia Wakenya wote, Kenya mahali inaelekea mahali pabaya, na huku mbele mahali tunaenda, mkiacha Ruto aende 2027, Kenya itakuwa mbaya kabisa. Itakuwa vita kati ya maskini na tajiri, kwa sababu maskini hatataka ashinde na njaa na tajiri anakula. Kwa hiyo matajiri, ni jukumu lenu mung'ang'ane, mtoke kwa wingi 2027, mtoe Ruto kwa kiti, ndio sasa mtakuwa na amani. Mbarikiwe.